Karibuni kwenye studio zetu hivi leo. Tuna malimwengu ambayo yamesisimua na yameshangaza dunia mzima. Je, ushaiona wanyama ambao wana hasira kama binadamu? Wanyama ambao wanatamka na kuzungumza maneno kama binadamu wa kawaida? Tutakuelekeza kule Mombasani ambapo ripota wetu yupo, atatuelezea zaidi kuhusu hayo malimwengu ambayo yatakushtua wewe kama mtazamaji wetu leo. Ripota wetu kutoka Mombasa, unaweza kutupata kinagaubaga na kiwazi, utuelezee jinsi mambo yanavyotendeka kule Mombasani.
Na kupata tena vizuri sana kutoka hapo studioni na kama nilivyoweza kuambia kwamba hapa maeneo ya Mombasa kuna maajabu na tena malimwengu sana. Niliweza kuwaeleza kwamba kuna watu, kuna ng'ombe, kuna wanyama, kuna mbuzi ambao wanaongea kama binadamu, na ni kwamba kweli hapa Mombasa tutapata kuongea na wanyama ambao wako hapa. Utashangaa sana kuona wanyama wakiongea na tena wanyama wana hasira, na nitaanzia hapa. Habari ya leo, waendeleaje?
Salama.
Inakuwaje leo uko hapa?
Ndio, niko hapa tu kidogo tu na chana chana jaba mdogo mdogo.
Jaba mdogo mdogo.
Jaba mdogo mdogo, majani sijui ni majani ama mnahitaji, mimi natafuna tu.
Kama ulivyosikia mpenzi mtazamaji, amini usiamini, unayemuona hapa ni ng'ombe wa kiume. Ng'ombe wa kiume anaweza kuongea kama nilivyowaambia. Mombasa maajabu yapo. Huyu ng'ombe anaongea vizuri kama binadamu.
Nina.
Hapana, ni prank.
Semaje? Nini?
Natumai mnaendelea kunipata hapo kwa studio mahali mlipo. Bado tunaendelea kuhakikisha kwamba huku maeneo ya Mombasa kuna wanyama ambao wanaongea kama binadamu. Na kiwa hapa napoenda naona kuna mzee ametulia hapa. Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Castro.
Kama ulivyosikia ameweza kuongea na amini usiamini, huyu si binadamu wa kawaida, lakini bali ni ngamia. Ngamia, umeishi huko kwa miaka mingapi?
Nimeishi miaka 2.
Miaka 2. Sasa nyinyi kama ngamia huwa mnaishi vipi huko?
Kutoka kala maji vitu zingine.
Kweli wapenzi watazamaji, mnaweza kusikia huyu amesema kweli ni ngamia. Na ngamia una miaka mingapi hasa?
19.
Huyu ni ngamia ambaye amesema ameweza kuishi miaka mingi, ako na miaka 19, na kwa kawaida ngamia hufa na miaka 10. Ndio maana nawaeleza kwamba huku Mombasa kweli kuna majini. Asante sana ngamia. Ngamia ameweza kunisalimia.